Kwa siku zote hizi sita tutakuwa tunaangazia upendo wa Mungu, lakini kuna namna ambavyo tutaenda na kipengele hiki cha upendo wa Mungu kwa awamu hii. Nataka kuangazia sana damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu, lakini tutakuwa tunaangazia utoaji wa Yesu alipoitoa damu yake. Kwa kuna namna ambavyo tutakuwa tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo utakavyokuwa unaandika itakusaidia sana sana, ili baada ya hapa uweze hasa kujua kazi ya damu ya Yesu na hatimaye kuanza kuitungu. Tukiangazia damu ya Yesu, tutakuwa pia tunafanya maombi kwenye uwanja. Amen.
Amen.
Tutakuwa tunafanya maombi ya kuachilia damu ya Yesu na kuruhusu damu ya Yesu Kristo katika uwanja, katika mji, katika mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu hapa tuliposimama tumesimama Tanzania. Amen. Na mbingu zinapotutazama zinatutazama kwamba tumesimama duniani. Kwa hiyo hapa tuliposimama tunaziwakilisha mbingu duniani. Kwa hiyo tukiachilia damu ya Yesu duniani, ile damu ya Yesu inaweza kufanya kazi kabisa. Amen.
Amen.
Upendo wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ameshaomba, wanatamani hasa nianze kufundisha wakati ninaweka msingi kwa siku ya leo. Tuanze kujifunza hiki kipengele cha upendo wa Mungu. Tukijifunza upendo wa Mungu, tunazungumza msukumo chanya wa Mungu kumuhusu mwanadamu, vile ambavyo Mungu alikuwa anasukumwa kwa uzuri kutuhusu sisi, ule ndio tunaosema upendo wa Mungu, msukumo chanya wa Mungu kumuhusu mwanadamu. Tukizungumza msukumo chanya, sasa tunazungumzia msukumo wa kumwona mtu akiwa anafanikiwa katika maisha yake, ule ndio tunasema msukumo chanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu inaweza pia ikatokea mwingine akawa na msukumo hasi, akawa anatamani amuone mwenzake akiwa anaharibikiwa, akiwa hafanikiwi, akiwa hastawi. Ule tunasema ni msukumo hasi katika moyo wa mtu. Kwa tukizungumzia upendo hasa tunazungumzia msukumo chanya, vile ambavyo mtu anaweza akawa ana shauku ya kumwona mwenzake akiinuka, mwenzake akibarikiwa, mwenzake akifanikiwa, mwenzake akiinuliwa na mwenzake akiendelea kustawi. Ule ndo tunasema msukumo chanya. Sasa msukumo chanya ule huwa unakuwa katika moyo wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule msukumo chanya unakuwa ndani ya moyo. Na kwa sababu unakuwa ndani ya moyo, ili tuweze kuona sisi ambao tuko huko nje, ili tuweze kujua, ni lazima vitu vitatu vifanyike. Cha kwanza ni lazima kutoa, cha pili ni lazima kutumika, cha tatu ni lazima kusamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa pindi utoaji unapofanyika, pindi kutumika kunapoonekana na pindi msamaha unapoonekana, tunasema hapa pana msukumo chanya kumuhusu mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Pindi ambapo mtu anatoa, anasamehe, anatumika. Anapotoa, anasamehe, anatumika, tunaanza kusema kumbe huyu mtu ana upendo. Kama hajatoa, kama hajasamehe, kama hajatumika, hatuwezi kusema kwamba pana upendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika eneo la utoaji ndilo hasa ambalo tunataka kuliangazia hilo, kwamba wakati Mungu anatupenda sisi akamtoa mwanae wa pekee. Alipomtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, Yesu alitoa uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Saidie kusoma Yohana Mtakatifu 3:16 ili tuanzie hapo.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee wa milele.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Anapozungumza ulimwengu, maanake anazungumza wanadamu, watu, mimi pamoja na wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu alitutii, hii Mungu alikupenda. Aliponipenda, alipokupenda, Biblia haisemi ya kwamba alipotupenda akanyamaza tu. Alipotupenda hata akamtoa. Kwa maana ya kwamba upendo hauwezi kuthibitika kama utoaji haujafanyika. Nimesema hivi vitu vitatu. Nimesema utoaji, nimesema msamaha, nimesema kutumika. Kwa ili tuje kuthibitisha upendo, ni lazima tuone utoaji, ni lazima tuone kutumika, ni lazima tuone msamaha. Kwa hiyo Mungu alipotupenda sisi akamtoa mwanae wa pekee. Na huyu mwanae wa pekee tunajifunza tukienda kwenye kina cha utoaji. Kutoa si tu kutoa. Kutoa ni kutoa kitu cha thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Onyesha upendo ni pale ambapo mtu anatoa kitu cha thamani. Kwa sababu mtu anaweza akawa na kitu ambacho anaona amekichoka akaamua kukitoa kwa ajili yako. Mtu anaweza akaona hiki kitu sina kazi nacho tena, ngoja nikitoe kwa ajili ya huyu mtu. Bado ule sio thibitisho wa upendo. Upendo ni pale ambapo kitu cha thamani kinapotolewa. Pale ambapo unaweza ukawa na kitu kimoja na unakihitaji alafu ukakitoa kwa ajili ya mtu mwingine kama maelezeo ya upendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa Mungu alipotupenda, Biblia inasema akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo angalia, Mungu akathibitisha upendo. Alithibitisha upendo kwa kutoa pale ambapo alimtoa Yesu Kristo ili aje afe kwa ajili yetu. Na Yesu pia wakati anatolewa hakuja ili kufurahi, hakuja ili kufurahia maisha. Alikuja ili afe, alikuja ili atoe uhai wake. Sasa tunapozungumza kwamba Yesu naye alikuja ili atoe uhai wake, maanake tunazungumza ya kwamba alikuja ili atoe damu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sasa nikasema wakati tunaenda kujifunza kwa zamu hii na kwa wiki hii tutakuwa tunaangazia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, ya kwamba Mungu alipotupenda akamtoa mwana, toa uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10.
Kitabu cha
Akauliza, Mungu anamuuliza Kaini, anasema umefanya kitu gani? Anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nataka kuweka msingi wa damu siku ya leo wakati tunajifunza hapa, nataka kuweka msingi wa damu ili kutoka hapo siku zote tunapoendelea mbele, huo unajua ninaposema damu, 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 nitakuwa nazungumza vitu gani. Na tutakavyokuwa tunasema turuhusu damu ya Yesu Kristo sasa kwenye hii ardhi, kwenye hili anga, kwenye hiki kijiji, kila sehemu, tutakuwa tunamaanisha vitu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anazungumza na Kaini. Kaini alikuwa na ndugu yake anaitwa Habili. Baada ya Habili kupata kibali kwa Bwana, Biblia inasema Kaini akamwonea wivu ndugu yake, akaenda naye uwandani, akaenda naye porini, akaenda naye sehemu ya machungo. Walipofika kule, Kaini akamgeuka ndugu yake akamuua. Alipomuua ndugu yake, Biblia inasema Mungu akamuuliza jioni, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini anamjibu Mungu anasema, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sasa Mungu anamwambia, sikiliza sasa Kaini, lile tukio lilolifanya, angalia sasa, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Tunapozungumza damu, tunazungumza uhai. Tukizungumza damu, tunazungumza uhai. Tunaposemea damu ya mnyama, damu ya Yesu Kristo, damu ya kitu chochote, kitu chochote chenye damu, uhai wake hubebwa katika damu. Ukienda hospitali ikaonekana kama damu imepungua, unaweza ukafa unapoonekana umekosa damu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukizungumza damu, tunazungumza uhai. Tukisemea damu, tunasemea uhai, kwa maana ya kwamba uhai wa kitu kinachoishi uko katika damu yake. Pindi damu inapotoka, maana yake uhai wa kile kitu umetoka. Pindi damu inaporejeshwa, maana yake uhai wa kile kitu umerejeshwa.
Kwa hiyo katika mwili wa mwanadamu tukitaka kuona uhai, ukisema kichwa kinauma, wanadamu kule hospitali wanaichukua damu yako wanapima. Maana yake wakichukua damu ya kwangu wakaipima, damu inaweza ikasema hayo maumivu ya kichwa yanasababishwa na vidudu fulani. Wakichukua damu wakapima, wanaweza wakasema huyu ni mtoto wa fulani, wala sio mtoto wa fulani. Manake damu ina uhai. Tukizungumza damu, damu inabeba uhai wa kitu, na kama inabeba uhai wa kitu, manake ile damu inaweza ikazungumza. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, angalia sasa tukio lilolifanya, damu ya ndugu yako inanililia. Manake kama damu inalia, manake damu inaweza ikatoa sauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake damu licha ya kwamba inabeba uhai, manake damu inaweza ikatoa sauti. Kama damu inaweza ikatoa sauti, manake damu inaweza ikazungumza.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anamwambia Kaini, angalia sasa tukio lilofanya, damu ya ndugu yako inalia. Manake kama inalia ina kinywa. Ili tuseme huyu mtu analia, manake iko sauti, na sauti inatolewa kupitia kinywa. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka kwenye ardhi. Kumbe damu inapotoka kwenye kitu chenye uhai ikamwagwa kwenye ardhi, sio kama imekuwa mwisho. Tunaweza tukasema huyu mtu ni mwisho wake, lakini ile damu kwa sababu imebeba uhai bado inaendelea kuzungumza. Kama yuko kondoo, kama yuko njiwa, kama yupo kuku, kama kuna kiumbe chochote ambacho kilitolewa damu yake ikamwagika kwenye ardhi, ile damu bado inazungumza.
Ndio.
Inaweza kuwa mbuzi ilichinjwa ikaliwa, lakini damu ya yule mbuzi bado inazungumza, kwa sababu uhai wa yule mbuzi ulibebwa katika damu.
Ndio.
Kwa tukijifunza habari za upendo wa Mungu,
Wakati Mungu anatupenda akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Alipotolewa Yesu, maana yake ni nini? Maana yake uhai wa Yesu ulitolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake damu ya Yesu ilitolewa. Maana yake Yesu Kristo alikuwa anatoa damu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anatoa uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Alikuwa anatoa damu yake. Ile damu wakati inatolewa, maana yake Mungu alikuwa anasema nikitoa damu, maana yake nimetoa uhai. Nisipotoa damu, maana yake sijatoa uhai. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii damu ambayo tunajifunza, tunasema damu inazungumza, damu inasema. Na kama damu inazungumza, ambapo damu itamwagika, maana yake damu itazungumza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama damu inaweza kusema, maana yake kama ilisema siku ile ya kwanza, maana yake siku ya pili, ya tatu na ya nne, wakati kile kiumbe uhai umeondolewa, bado inaendelea kuzungumza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati Mungu anafundisha kwenye Agano la Kale, akawaambia wana wa Israeli akasema, msile kiumbe pamoja na damu yake. Kwa nini? Kwa sababu damu ya kitu inabebwa, uhai wa kitu unabebwa. Anaweza akaja akasema nakupenda, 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 halafu hawezi kutoa. Ili tuseme mtu anapenda ni lazima atoe. Na Mungu alipotupenda akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Aliponipenda akamtoa Yesu kwa ajili yangu. Na angalia sasa, na kipimo cha kwamba huyu mtu anapenda kwa kiasi gani ni pale anapotoa uhai wake, kwa sababu vitu vingine vyote vinajaribisha ule uhai. Yaani inapokuja zamu ya uhai, maana yake umegusa kila kitu kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai, yani kitu cha mwisho kabisa katika maisha ya mwanadamu ni uhai. Yaani hapana kitu kingine unaweza ukamfanyia mtu kumzuru nje ya uhai. Yaani ukimwibia hela anaweza akazitafuta tena, kanunua lingine. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema hivi, kipimo cha upendo Kwamba huyu mtu anapenda ni pale atakapotoa. Kipimo cha kwamba ninapenda ni, yani, siwezi tu kusema ninapenda, ninapenda, ninapenda. Kipimo cha upendo wangu kitapimwa na utoaji wangu. Ninatoa kwa kiasi gani inadhihirisha ninapenda kwa kiasi gani.
Ndio.
Ninasamehe kwa kiasi gani inadhihirisha ninapenda kwa kiasi gani. Ninatumika kwa kiasi gani inadhihirisha ninapenda kwa kiasi gani. Tuangalie Mungu alivyotupenda sisi. Biblia inasema akamtoa Yesu. Yesu alipotolewa, Yesu naye akaja akatoa uhai wake. Nimesema hivi, kitu cha mwisho ambacho mtu anaweza akatoa ni uhai wake. Pindi mtu anapotoa uhai wake, maana yake hakuna kingine ambacho amebaki nacho cha kutoa. Mtu akitoa fedha bado amebaki na nguo. Mtu akitoa nguo bado amebaki na simu. Mtu akitoa simu bado amebaki na gari. Mtu akitoa gari bado amebaki na baiskeli. Mtu akitoa baiskeli bado amebaki na nyumba. Lakini mtu anapotoa uhai hajabaki na chochote.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu anapotoa uhai maana yake ametoa kila kitu. Kwa sababu ya kwamba Mungu alipotupenda akamtoa Yesu Kristo na Yesu akatoa uhai, maana yake Yesu hakubaki na kitu cha kutoa kwa ajili yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu gani ambacho kinadhihirisha ya kwamba mimi nilipendwa na kwamba wewe ulipendwa? Tunapomtazama Yesu Kristo alivyojitoa kama sadaka kwa ajili yetu, tunapomtazama Yesu alivyokufa kwa ajili yetu, inatupa picha kamili na inatupa taswira halisi ya kwamba Mungu alitupenda.
Ndio.
Kwa sababu wengine wanaweza wakatupenda wakatununulia chipsi, wengine wanaweza wakatupenda wakatununulia nguo, bado hawajatoa kitu cha mwisho kwenye maisha yao kudhihirisha upendo.
Ndio.
Lakini Mungu alipotupenda akamtoa mwanae wa pekee. Manake bado tukimtazama Mungu tunatazama upendo usio wa kawaida.
Ndio.
Upendo wa kuwa nimebaki na kitu kimoja kwa sababu nataka kuonyesha upendo na kitoa hicho hicho. Si kwamba nasema kimebaki hiki hiki kwa sababu ya upendo ninakitoa hicho hicho kimoja. Ili iweje? Ili huyu anayetazama, ili huyu anayesikia aone hakika ninapendwa, huyu mtu ananipenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunavyosema kwamba Mungu ni pendo, ametupenda. Angalia, nafundisha nasema hivi, uhai wa kitu unabebwa katika damu, kwa sababu tutakuwa tunaangazia damu ya Yesu Kristo kwamba alitupenda akatoa damu. Sasa kama nasema hivi, madaktari hospitali wakitaka kujua Makunja ni mtoto wa Obedi, wanachukua DNA za Obedi, wanakuja wanaangalia DNA zangu. Na DNA wanazikuta wapi? Wanachukua damu. Kwa nini damu inaweza ikasema huyu ni mtoto wa huyu na huyu sio mtoto wa huyu?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake damu inazungumza. Tukisemea damu, damu inazungumza. Kwa maana ya kwamba jioni ya leo nikikwambia twende tukaachilie damu, usifikiri ya kwamba tunaachilia kimiminika fulani ambacho tunakimwaga baada ya nusu saa kinakauka. Tukiachilia damu, damu inazungumza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutalala usiku, alafu ile damu tuliyoachilia inaendelea kusema.
Ndio.
Tutaondoka baada ya siku 6 za mkutano, ile damu tuliyoiachilia inaendelea kuzungumza.
Ndio.
Siku zote damu itasema, itasema. Na kama vile ambavyo ziko damu zilitangulia hapa zinazungumza, tutazibatilisha kwa damu, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Waswahili wanasema hivyo.
Ndio.
Tukitaka kuleta uhai lazima turudishe uhai.
Ndio.
Kama walitoa damu za mbuzi, sisi lazima tulete damu ya Yesu.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipojua matumizi ya damu ya Yesu Kristo, tutakuwa tunasema naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu. Hata huyo anayesema naachilia damu hajui hata anachokiachilia.
Ndio.
Yuko busy tunaachilia, naachilia, naachilia, napaka na mlangoni, napaka na kwenye geti, napaka na simu yangu damu, hajui hata anachokipakaza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema na Kaini, anasema sikiliza Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Angalia, kumbe damu, pindi watu wanapomwaga damu, Damu ya kiumbe chochote chenye uhai inapomwagika, ile damu huwa inalia, ile damu huwa inazungumza. Maana yake kama ilimwagwa damu ya mbuzi, ile damu ya mbuzi bado inazungumza. Lakini angalia, viko viumbe visivyozungumza. Nataka nikusaidie kupishanisha damu ya Yesu na damu ya mbuzi, damu ya Yesu na damu ya kondoo, damu ya Yesu na damu ya mafahali wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Damu ya mbuzi, mbuzi hawezi kuzungumza, kondoo hawezi kuzungumza.
Ndio.
Kwa hiyo tukitaka ile damu ya mbuzi ipate nguvu, lazima asimame mtu pale katikati, anaitwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Akisimama pale katikati, akiachilia ile damu, maana yake yeye anaisemea ile damu, kwa sababu ile damu inabeba uhai wa kiumbe. Huyu mganga wa kienyeji, huyu kuhani akisemea ile damu, maana yake sasa ile damu inachukua maneno aliyosema yule mganga wa kienyeji.
Ndio.
Lakini damu ya Yesu Kristo ambayo nimepanga kufundisha siku zote hizi sita haihitaji kusemewa na mchungaji Makunja. Ile damu ya Yesu Kristo inanena mema yenyewe kwa kujitegemea, inazungumza mema, haihitaji askofu, haihitaji mtume, haihitaji nabii.
Amen. Amen.
Ni damu inasema, hata sasa inazungumza. Kwa nini? Yesu yu hai.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, sikiliza Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ndio.
Maana yake, sikiliza, tukisema habari za damu ya Yesu ya kwamba upendo, kipimo cha upendo, damu ya Yesu imetolewa, lakini usipojua matumizi ya damu ya Yesu utakuwa unateseka na damu ya Yesu ipo, utakuwa unaonewa na damu ya Yesu ipo, kwa sababu haujajua ya kwamba hapa ndo mahala penyewe pa kuiachilia, hapa ni mahala penyewe pa kusema naachilia damu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Haujajua hicho, na kama unajua hapa ni penyewe, haujajua ya kwamba hicho ninachoachilia ni kitu gani. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema ninafundisha hapa, nasema hivi, vitu vingi ukienda hospitali wanapofanya utafiti wanataka damu. Yaani ukisema tumbo, ukisema kichwa kinagonga, ukisema kizunguzungu, ukisema vitu gani, yaani daktari wazo lake la kwanza anasema anaenda pale, wanachanja kidogo, wanatoa damu, wanachukua damu kwenye mshipa, wanaanza kupima. Kwa nini? Wanajua madaktari, matabibu wanajua damu inazungumza.
Ndio.
Ni zamu yetu sasa, ni zamu yako sasa ujue ya kwamba damu inasema hicho kitu, ujue na kwamba kama inasema maana yake ina uhai, ina uzima.
Amen.
Tukisema uhai maana yake tunasema uzima, maana yake katika damu, damu ni kibebeo cha uzima. Maana yake damu ikitoka uzima unatoka, damu ikija uzima unakuja. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Waebrania, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 nitasoma.
Amen.
Watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu,
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
na watatu hao, tukizungumza kushuhudia ni kuwa shahidi.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa shahidi. Shahidi ni nani? Tukizungumza shahidi, tunazungumza mtu ambaye alikuwa mahala fulani wakati tukio linatendeka.
Ndio.
Huyo ndo anaitwa shahidi. Shahidi sio mtu anayehadisiwa vitu fulani. Ukienda mahakamani kutoa ushahidi, manake lazima wakati tukio linatendeka ulikuwepo, usije ukasema waliniambia. Shahidi ni mtu ambaye halikuwepo wakati tukio linatendeka. Manake Biblia inasema kisha wako watatu wanaoshuhudia duniani, yuko Roho, kuna maji, alafu kuna damu. Maana yake damu ni shahidi. Maana yake shahidi lazima awe na akili timamu.
Ndio.
Huwezi kuchukua kichaa unampeleka awe shahidi. Shahidi lazima awe na akili timamu, maana yake damu ina akili. Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ina uhai, damu inazungumza.
Ndio.
Huwezi kama ukipeleka shahidi asiyezungumza, maana yake ni bubu, anaweza akatoa ishara, anaweza akaashiria, na wako watu ambao watatafsiri zile ishara.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Anasema watatu anashuhudia, maanake tunayo damu mpaka sasa tunapozungumza, damu ya Yesu Kristo inashuhudia duniani, inashuhudia kwa habari ya uzima wa milele, inashuhudia kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, inashuhudia kwa habari ya uzima na uponyaji na afya njema.
Amen. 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 Amen.
Damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inashuhudia, maana yake Yesu Kristo alipoondoka duniani ametuachia damu. Iko damu ya Yesu Kristo inasimama hapa duniani ambayo inazungumza, inanena, inanena, inanena na itaendelea kunena. Hata kama watu wote wakinyamaza, bado damu ya Yesu inanena.
Amen. Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pokea ushuhuda wa wanadamu,
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
ushuhuda wa Mungu ni mkubwa zaidi.
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe.
Ndiyo kwamba Mungu amemshuhudia mwanawe.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye anayemwamini Yesu Kristo
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao ushuhuda. Sasa sikiliza, kabla tujaenda mbele, angalia, kumbe tunapokuja saa ya kumwamini Yesu Kristo tunapewa damu, kwa sababu wanaoshuhudia duniani yuko Roho, kuna maji, alafu pana damu.
Ndio.
Maana yake tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake ndani yetu sisi tunaipokea damu ya Yesu kama uhai wa Yesu.
Amen.
Na kama tunaipokea damu ya Yesu kama uhai wa Yesu, maana yake tunao ushuhuda.
Ndio.
Sisi ni mashahidi, tunaweza kusimama tukasema Yesu alikufa siku ya tatu akafufuka, alafu tukimaliza kusema hivyo tukamthibitisha ya kwamba yu hai hata leo.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Anaishi hata leo, na wanaoishi wao wanajidhihirisha.
Amen. Ndio.
Wanaoishi hawahitaji kuandikiwa makaratasi eti Makunja anaishi. Nikiwa hai ninajidhihirisha, nikiwa hai utaniona niko hai, wala sihitaji kusema niko hai.
Ndio.
Yesu Kristo yuko hai. Ndio maana tukisema habari za Yesu, wachawi wanapona, waganga wanaokoka, waliofungwa wanafunguliwa. Kwa nini? Yesu yu hai.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo anaishi. Kitu kimoja ambacho nimewafundisha watu wa Mungu, nikawaambia kosa moja ambalo tunalifanya siku zote ni kumfanya Yesu awe Mkristo, ni kumfanya Yesu awe Mpentekoste, ni kumfanya Yesu awe mrokore.
Ndio. Eh.
Yesu sio Mkristo, Yesu sio mrokore, Yesu sio Mpentekoste. Yesu ni Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tulivyochanganya kumhubiri Yesu, ndio maana wengine wanasimama tu na ujasiri, wanasema ninyi mnaabudu huko, sisi tunaabudu huko, tutakutania mbinguni.
Eh.
Wanahisi ya kwamba pana njia mbili za kuendea mbinguni. Watu wanasimama tu wanasema sisi tunamwamini Mtume Muhammad, sisi tunamwamini Buddha, sisi tunamwamini nani. Wengine wanasema hivyo na hivyo, wanahisi ya kwamba Yesu naye ni mwanzilishi wa dini ya Wakristo.
Eh.
Yesu sio mwanzilishi wa dini ya Wakristo.
Ndio.
Yesu ni Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyo ni mfalme wa wafalme, huyo ni Bwana wa mabwana.
Ndio. Ndio.
Hao waanzilishi wa dini wote watasimama mbele za Yesu, watahukumiwa mbele za Yesu.
Ndio.
Wote wakina Makunja hao wataenda, watasimama, watatoa hesabu, lakini Yesu Kristo ndiye atakayekuwa mhukumu siku ile ya mwisho. Kwa nini?
Amen.
Yeye ni Bwana na Mwokozi, yeye ni Mungu wa mbingu na nchi.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana jina la Yesu likitajwa, hapana uchawi unaweza ukasimama.
Ndio.
Jina la Yesu likitajwa, hapana mganga anaweza akasimama.
Eh. Ndio.
Jina la Yesu likitajwa, hapana ugonjwa unaweza ukasimama. Jina la Yesu likitajwa, hapana laana itasimama.
Ndio. Eh.
Kwa nini?
Ndio.
Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu wa miungu, hakuna kama yeye.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.